Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Dr. Mnanka, nafanya kazi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi katika idara ya magonjwa ya dharura na magonjwa ya ndani. Leo niko mbele yenu hapa kuweza kuongea na nyie kuhusu umuhimu wa kufunga. Na ni kitu kizuri sana wakati huu tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini pia wakati tupo kwenye mfungo wa Kwaresma. Naweza nikasema ni muhimu sana kufunga, na ndio maana hata vitabu vya dini vinatuambia tufunge. Tukianza na Wakristo tu wenyewe tunashauriwa tufunge kwa ajili tuwe karibu na Mungu wakati wa mfungo. Lakini pia mfano mrahisi, Yesu mwenyewe alifunga siku 40 jangwani usiku na mchana bila kula. Na hata Biblia yenyewe kwenye sehemu kadhaa inakuwa inatuambia kufunga ni muhimu kwa ajili ya kuweza kutubu dhambi zetu na tuweze kuwa karibu na Mungu. Lakini vile vile Waislamu pia wanaamini hivyo hivyo, unapofunga unakuwa unapunguza tamaa, lakini pia unakuwa karibu na Mungu. Na niseme Waislamu wameenda mbali zaidi, wanakufunga kwa lazima na kwa hiari, ambapo kufunga kwa lazima ni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wana hiari zile suna za Jumatatu na Alhamis ambazo Mtume Muhammad anasisitiza sana tufunge. Lakini pia wana siku nyeupe zile tatu, siku nyeupe tatu za Waislamu zile 13, 14, 15. Lakini pia wana mwezi Rajabu ambapo ikitokea hujafunga Ramadhani uweze kufidishia siku. Hii inaashiria ni kwa nini? Inaashiria ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kufunga. Kwa hiyo kiimani tunaamini kwamba kufunga kunasaidia kuwa karibu na Mungu na kutupunguzia tamaa, lakini sasa kiafya naweza nikakwambia huu ni muda wa muhimu sana kufunga kama hujafunga. Articles na research nyingi zimeonyesha hata wagonjwa wengi wa kisukari, wa pressure na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukizwa wamekuwa waki improve dalili zao za kiafya au magonjwa yao wakati huu wa mfungo. Kwa hiyo faida za kufunga ni nini sasa kiafya? Ni muhimu kufunga kwa ajili ya kuhakikisha tunazuia kitu kinaitwa insulin resistance. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa insulin resistance. Unapokuwa unakula kila wakati, mwili wako unakuwa unatengeneza sukari, sukari inakuwa inavunjwa vunjwa, lakini pia inatunzwa kama mafuta. Kwa watu wengi wanaongezeka uzito sana, wanapata magonjwa kama kisukari, pressure kwa sababu ya kula mara kwa mara. Kwa hiyo wakati huu wa kufunga unaweza ukabreak hiyo cycle inaitwa insulin resistance, itakusaidia kupunguza dalili za uzito uliopitiliza, magonjwa kama ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kutokupata ujauzito, infertility, PCOS kwa wanawake, shida ya nguvu za kiume kwa wanaume ni kwa sababu ya ulaji uliopitiliza. Kwa hiyo nikuhimize wakati huu wa mwezi mtukufu, lakini pia wakati huu wa Kwaresma, hakikisha unafunga, unapata masaa yako 12 ya kufunga, itakusaidia sana kuboresha afya yako. Kama nilivyosema, kufunga ni muhimu sana wakati huu, hata wakati mwingine pia, lakini wakati huu ni muhimu zaidi kwa sababu vitabu vinatuelekeza. Lakini pia ni muhimu sana kufahamu wakina nani hawatakiwi kufunga, lakini pia madhara ya kufunga inaweza katokea. Wagonjwa wengi ambao labda wamekuwa na shida za ulcers, madonda ya tumbo serious sana ya muda mrefu, ambao mpaka inawapelekea kutapika damu, kuharisha damu, hawa pekee tunaweza tukasema ni muhimu wakamwona daktari kabla ya kuchukua maamuzi ya kufunga. Lakini ulcers zingine zote zile ambazo zipo, naweza nikasema ni ugonjwa wa kawaida. Kwanza watu wengi wana ulcers. Kila mtu duniani ana ulcers. Kwa sababu tumbo unalilisha kila siku, kwa kupata ulcers ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama labda unapata changamoto kubwa sana kama kutapika damu au kuharisha damu na tumbo lako linakuuma sana, muone daktari wako kabla ya kufanya maamuzi ya kufunga. Lakini pia watu wengine ambao huwa hatushauri kufunga ni wajawazito, watu wanaonyonyesha, wagonjwa wa muda mrefu wanaotumia dawa, wagonjwa wa kansa au wagonjwa wa maambukizi ya magonjwa ya muda mrefu kama ukimwi, magonjwa mengine ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu, unatumia dawa kali ambazo zinakupelekesha. Watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 15, hawa mifupa yao bado inakuwa, wanahitaji wale. Na mara nyingi tunashauri hawa kiafya wasifunge. Lakini pia kama una sababu nyingine yoyote ile ya kiafya ambayo unahisi inakupelekea ukifunga tumbo linakusumbua sana, labda kichwa kinakuuma sana, ni vizuri ukamwona daktari wako akakushauri, mkashauriana kabla ya kufanya maamuzi ya kufunga.